Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Ya Rabbi hayyi lana min amrina rashada, waj'al ma'unataka al'uzma lana madada, wala takilna ila tadbiri anfusina fannafsu ta'jizu an islahi ma fasada. Anta al-alimu wa qad wajjahtu ya amali ila rajaika wajhan sailan wa yada, walirrajai thawabun anta ta'lamuhu, faj'al thawabi dawama sitri li abada. Amma ba'd. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, faanzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama in laqaina. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maashira alhadirin, katika siku hii ya leo, siku tukufu ya Jumua, tutapenda kuzungumzia mada ya leo inayohusiana na at-tafakkukul usari. Tafakkukul usari ni kuvunjika kwa familia, ndoa kutokuwa ni zenye kudumu, ndoa zikawa hazina baraka, ndoa zikawa hazina mafanikio. Leo tutajaribu kuzungumzia sababu za msingi zinazopelekea ndoa kutodumu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie tawfik katika maudhui kama hii tutakayozungumzia, na ikiwezekana kuweza kumaliza zile nukata ambazo kwamba tumeziandaa, tutamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa hazikumalizika basi biidhnillahi wa bitawfiqihi tutaweza kuendelea katika juma linalofuatia. Ikhwatal amajid, sababu ya kwanza ya msingi inayopelekea ndoa kutodumu na ndoa ile ikawa ina misukosuko ya regarega, sababu ya kwanza ya msingi ulama wanatuambia ni adamu liltizami bil ahkami shar'iyya, ni kutoshikamana na sheria na hukumu za kisheria alizotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndoa ikiwa itapatikana misukosuko ndani yake na ikawa ya regarega ndoa kama ile, basi ikaa uchunguze na ufikirie kwa makini katika haya tutakayoyazungumza, na utakuta tatizo liko wapi. Tatizo la kwanza ni kutofuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya mtu kuingia katika hii ndoa alimpatia taujihat, maelekezo. Wewe ukiwa tayari kuoa au mtoto wako ataka kuoa ama kuolewa, Mtume sallallahu alayhi wasallama amekupatia vitu vya kufanya kuweza kuingia katika ulimwengu wa ndoa.
Ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha atakum man tarlawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajieni yoyote yule ambaye kwamba mumeridhika na dini yake na tabia zake, basi msimnyime mke mtu kama huyo. Angalia masharti aliyoyaweka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumkubali mume au kumkubali mke. Haya masharti ni yacheza pande zote mbili. Kwa upande wa mume akitaka kuja kuoa ameleta posa, au kwa upande wa mke ameletewa posa kutaka kuolewa. Lazima masharti haya yapatikane ili ndoa ile iwe ni madhubuti na iwe ni ndoa yenye manufaa na baraka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha atakum man tarlawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajieni mtu ambaye mumemuona ya kwamba ameshikamana na dini yake na mumeridhika kwamba ni mtu mwenye dini na tabia nzuri, mtu kama huyu hafai kunyimwa mke au mtu kama huyu hafai kunyimwa mume. Yatakiwa haraka upesi muozeshe mtu kama huyu. Kwa nini? Kwa sababu msingi wa kwanza wa ndoa ambao ni msingi wa uchamungu ulioshikamana na takwa tayari ushapatikana. Kwa hiyo ile misingi mingine yote inayofuatia itafuatia baada ya kuoana katika hawa wanandoa wawili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupatia mwelekeo ya kwamba mtu akija akiposa au mwanamke atakayeposwa, kitu cha kwanza kumtizama ni kuangalia dini yake na tabia zake. Leo lilasafi shadid, kwa masikitiko makubwa ni kwamba tumebadilisha system aliyoweka Mtume sallallahu alayhi wasallama, tukadanganywa na maisha ya kidunia. Leo hakuna tena idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu. Tupo katika ulimwengu idha atakum man tardhauna sayyaratahu, idha atakum man tardhauna buyutahu, idha atakum man tardhauna amalahu, idha atakum man tardhauna jamalahu wa hakadha. Leo hakuna tena kwamba atakayewajieni mkamuona mtu ana dini, mtu ana akhlaki nzuri. Leo tumekuwa katika ulimwengu mtu atakayekujia ikiwa mumemridhia magari yake ni sharti, kwa sababu wakati huwa sasa mtu anayeleta posa, mtu akileta posa, kitu cha kwanza kinachoangaliwa huangaliwa uwezo wa yule mtu. Ni mtu amemiliki, ana uwezo mzuri, ni mtu ana maplot, ni mtu ana magari, ana kazi nzuri nzuri, kazi za office. Hizi ndizo vigezo ambazo kwamba sisi tumeviweka, na ndio ukaona ndoa zetu hazidumu, kwa sababu malengo ya kuoa au ya kuolewa yamekosekana katika hayo. Sasa ikiwa wewe lengo lako waolewa kwa sababu ya gari, ama waolewa kwa sababu ya nyumba, ama waolewa kwa sababu ya pesa, utakuta ndoa ile haina thamani yoyote. Baada ya kuingia kwenye ndoa ni kwenda kupambana na misukosuko na mabalaa matupu na kesi zisizomalizika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo cha kwanza na kutuamrisha kwamba mtu akija kuleta posa, mtizameni katika mambo mawili muhimu: dini yake, ni ameonekana ni mtu khamsa salawat, ni mtu ameshikamana na ibada, ni mtu yuko vizuri, hana matata, na akiangaliwa kwenye akhlaki zake ni mtu mashallah ana muamala mzuri, hakosani na watu, hana mabalaa na mtu. Mtu kama huyu ndiyo afaa kupewa mke. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu asema, tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa sababu ya sifa nne, na vile vile hata mwanamume yakubaliwa posa yake kwa sifa hizi hizi ambazo kwamba amesifiwa nazo mwanamke. Tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa sababu ya sifa nne. Sifa ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema lijamaliha, kwa sababu ya uzuri wake. Mwanamke huolewa kwa sababu uzuri aliokuwa nao.
Akavutia wanaume, ikawa watu hawaoni hawasikii, wamevutiwa na ule uzuri aliokuwa nao yule mwanamke. Hii ni sifa ya kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam sifa ya pili akasema nini? Walihasabiha, na kwa cheo chake. Mwanamke pengine amepata cheo kikubwa katika hii dunia, ana mamlaka fulani. Sasa wewe umempenda yule mwanamke si kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa kwa sababu ya kile cheo. Kwa hiyo wewe umependa kile cheo, hukumpenda yule mke. Wewe wataka kumuoa ili ufaidike na kile cheo alichokuwa nacho. Na yule mwanamke wa kwanza wa uzuri umemuoa kwa sababu ya uzuri wake. Hizi ni sifa ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwanamke mara nyingi huolewa kwa sifa hizi. Ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia walimaliha, na kwa sababu ya mali yake. Mwanamke huolewa kwa sababu ya utajiri, si kwamba mwanamume peke yake ndio anayemiliki mali, hata mwanamke pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humruzuku, yarzuku man yashau bighairi hisab. Kwa hiyo mwanamke aweza kubarikiwa mali na aweza kupewa mali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa mali ile wanaume wamevutiwa na mke yule kwa sababu ya ile mali. Na ndio kaona sifa hizi tatu ambazo kwamba tumezitaja, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutaka au hakuhimiza watu kuoa wanawake kwa sifa hizi tatu, isipokuwa hii sifa ya nne ambayo kwamba tutaitaja ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza wanaume wakitaka kuoa waoe mwanamke ambaye kwamba atakuwa na sifa hii ya dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam ya nne akasema walidiniha, na kwa dini yake. Mwanamke akawa amesifika, ana ibada, ameshikana na ibada, mwanamke amejistiri kwa namna inavyotakiwa, mwanamke ameshikana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fadhfar bidhati din, ukitaka kuoa nenda katafute mwenye dini. Taribat yadak, utakapompata mwenye dini ushaukata wewe. Ukishakupata mwanamke mwenye dini wataka nini tena? Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam akuchagua mwenye dini kuliko hawa wengine? Kwa sababu mwenye uzuri si kwamba uzuri wake atakuwa nao milele, uzuri ni wa muda. Ukishaishi naye miaka 10, 15, 20, uzuri umeisha, hana tena uzuri. Kwa hiyo malengo yako ya kumuoa kwamba ulimuoa kwa sababu ya uzuri yamepotea. Akishakuwa hana tena uzuri, ndio utaona sasa mume hatulii, ndoa imekuwa sasa yumba yumba, atafuta mzuri mwingine. Yule si mrembo tena kwake, ashazeeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mwingine kwa sababu ya mali yake. Mwenye mali akija akifilisika, hakuna mwenye guarantee ya kwamba yeye atakaa mpaka siku ya mwisho, mpaka kufa kwake atakufa tajiri. Hakuna mwenye guarantee hiyo. Sasa kwa kuwa huna guarantee, wakati wowote wewe ile mali aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza akaichukua mwenyewe. Kwa hiyo kwa kuwa mali ni wakati wowote yaweza kukutoka katika miliki yako, katika mikono yako, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema usioe mtu kama huyu. Kwanza. Pili, ukiolewa na mtu mwenye mali ama ukioa mtu ambaye kwamba ni mwenye mali, kwenda kudhalilika. Mara nyingi tuweza kusema pengine 80, asili 80 kwa 100, 80%. Ile mali wewe pengine wafurahika, na ndio utaona ule mshairi asema idha khataba alghaniyu banati qaumin raqasna min almasarrati walbishara wa in jaa alfaqir walau taqiyan dhahabna ila salati alistikhara. Idha khataba alghaniyu banati qaumin, tajiri mwenye senti zake aliomiliki maploti, magari, viwanja, anapokuja kuleta posa, idha khataba alghaniyu, tajiri akileta posa, kuleta posa katika wasichana fulani, utaona basi wale watu wa nyumbani, familia, kina mama, raqasna min almasarrati walbishara, ufurahi, ucheza cheza wakiruka, kina fulani bana wanleta posa bana, umaskini kwa heri. Hizi ndizo fikra ambazo kwamba tuko nazo na tuishi nazo. Mtu ajiona kwamba mimi nikiolewa na tajiri khalas kwisha, mimi niko peponi bana. Lakini nenda kaulize, wallahi nyumba zimestiri, hizi kuta zimestiri mambo mengi ndani yake ambayo kwamba lau Mwenyezi Mungu angejalia hizi kuta ni za vioo, tukashuhudia yanayoendelea ndani ya majumba, Basi tungesikitika na tungelia machozi ya damu. Kuolewa na mahali kwenye pesa si kupata furaha ya ndoa. Ndoa haipatikani furaha yake kwa sababu ya pesa. Unaweza ukaolewa na maskini ukaishi vizuri kumshinda tajiri. Waweza ukaolewa na maskini hana kitu, lakini ni mtu na dini yake, ni mtu na akhlaki zake na tabia zake, ikawa waenjoy kwenye ndoa yako kuliko kuolewa na mtu ambaye kwamba amemiliki dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu ndoa, kuweza kumiliki ndoa au kumiliki furaha ya ndoa si pesa, si pesa. Hakuna kitu kizuri kinachopendeza kwa binadamu kama kukinai. Ndio Imam Shafi radhiallahu anhu katika mashairi yake akasema, hiya alqana'atu fahfadhha takun malika law lam takun laka illa rahatul badani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Kukinai ndo kila kitu. Alqana'atu kanzun la yafna, kukinai ni utajiri usiomalizika. Kwa hiyo wewe usibabaishe kwamba ati mimi naenda kuposa mwanamke ambaye kwamba kwao wana pesa bana, wale pesa zitakusaidia nini? Ni wangapi ambao kwamba wameolewa kwenye pesa wameachika wao wenyewe, si kwamba wameachwa, wamejitoa wao wenyewe kwenye ndoa kwa sababu ya mateso wanayoyapata katika ndoa ile, kuteswa, kudhalilishwa, kuonekana wewe si lolote. Tena hasa hasa ukiolewa ikiwa wewe ndio ni maskini umeingia kwenye familia ya pesa, ndio kudharauliwa kabisa, ukaonekana huna maana, ni kama kitambara cha mkono wewe. Kwa hiyo kumiliki pesa haimaanishi umemiliki furaha ya ndoa. Msingi wa kwanza kama tulivyotangulia kusema ni kwamba adamu liltizam bil ahkami shar'iyya, ile mtu kukosa dini ndio kaona ndoa ya yumba yumba. Utakuta ndani ya nyumba moja baba yuasali, mama hasali, au kinyume yake mama ndo anayeswali, baba hasali. Kumekosekana sheria, hazipitiki ndani. Baba aleta chakula ndani ya nyumba, mama haulizi kile chakula kintoka wapi, ahalalun huwa am haram, amekipata kwa njia ya halali au haram. Mama hataki kujua, yeye ni furaha na ameletewa. Tofauti na wanawake wa zamani. Wanawake wa zamani wema waliopita, mwanamume anapomletea mkewe hata kama ni shilingi moja, hakubali kutumia kitu kile au kula chakula kile mpaka ajue masdaruhu, kimetoka wapi, umekipata kwa njia gani. Utakuta wanawake wa zamani wema, wanawake wema waliotangulia, akiletewa chakula sema, bana, mimi ikiwa ni chakula cha haramu niambie mapema, mimi siko tayari kula chakula kama hiki, kwa sababu mimi siwezi kwenda kuungua siku ya Kiyama kwenye moto kwa sababu ya chakula cha haramu hichi. Niko tayari kulala njaa, lakini usiniletee chakula cha haramu hapa. Leo tunao wanawake sampuli hii? Hakuna wanawake sampuli hii. Kwa hiyo kukosekana kushika dini katika nyumba ndio msingi mkubwa unaopelekea ndoa kutofanikiwa. Hiyo ni moja katika hizo sababu. Sababu ya pili, ikhwatal iman, ni ihmalul mas'uliyya. Ihmalul mas'uliyya ni mtu kutupa responsibility zake. Wewe ulipomuoa yule mwanamke ilikuwa tayari umebeba ni dhamana, ni jukumu umelibeba lile. Kuna responsibilities, masulia, jukumu lile watakiwa ulitekeleze kama inavyotakiwa. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akasema, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume, ar-rijal, wanaume, qawwamuna, ndio wanaostahiki kutekeleza responsibility zao kwa wake zao. Leo utakuta mwanamke ndo amekuwa kama mwanamume, mwanamke ndo anayefanya kazi, mwanamke ndo anayelipa rent, mwanamke ndo anayelipa stima, mwanamke ndo anayelipa maji, mwanamke ndo anayelisha nyumbani. Ingekuwa sasa ile responsibility za yule mwanamume zote zimekuja kwa huyu mwanamke, tofauti na aya ilivyokuja. Mwenyezi Mungu asema ar-rijalu qawwamuna, sasa imekuwa an-nisa'u qawwamatun 'ala ar-rijali badala ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Wanaume ndio wenye kubeba masulia, ndio wenye kubeba majukumu ya wake zao. Mwanamke katika sheria hakuamrishwa kufanya kazi, na mwanamke kumsaidia mume wake katika biashara, katika kufanya kazi ni moja katika alama za Kiyama.
Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi za kueleza dalili za kiyama, moja katika alama aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika alama za kiyama ni mke kufanya biashara kumsaidia mume wake. Na hivi ndivyo tunavyoishi katika huu ulimwengu. Saa hii ukiangalia ni mwanamke gani ambaye kwamba hafanyi biashara? Hakuna kwa wakati huu tulionao mwanamke ambaye kwamba hafanyi biashara. Kila mtu ana biashara yake, biashara tofauti tofauti. Hatuzungumzii ni biashara za haramu au za halali, hayo ni masala mengine. Lakini ile kwamba kuna mwanamke hafanyi biashara kwa ulimwengu huu au kwa wakati huu, kwa zama hizi tulizo nazo, huwezi kupata mwanamke ambaye hafanyi biashara illa man rahimahallah. Kwa hiyo mwanamume kupoteza na kuacha kutojali ile masulia yake kwa mkewe ni moja katika vitu vinavyosababisha ndoa kuwa na misukosuko katika nyumba. Ikawa kila siku ni ugomvi, kila siku ni kesi, kila siku ni hivi. Kwa nini? Kwa sababu mume ametupa masulia yake, hataki kusimama na majukumu yake. Pengine aweza kuwa huyu mke wa kwanza hajamuweza kumweka vizuri, ashaenda kutafuta na wa pili, ameongeza majukumu ya ziada ambayo kwamba haya ya kwanza bado hajayamaliza. Ni makosa makubwa kisheria. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu siku ya Kiyama watafufuliwa wakiwa ubavu mmoja umelemea ubavu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu huyu ameoa mke mmoja hajamkamilishia, ameenda kwa huyu mwingine, na huyu pengine ni mitihani mingine mbali ya hawa ya huyu wa kwanza. Ikhwatal iman, ndoa ina misingi yake ili iwe madhubuti. Kila mmoja atamani na kupenda ndoa yake iwe ni ndoa yenye baraka, ni ndoa yenye mafanikio, ni ndoa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ataitilia taufik. Lakini sasa si kupenda peke yake, kuna na kufuata. Kwa hiyo kutosimamia majukumu yako ya mke wako ya wajibu yachangia katika kuvunja ndoa yako. Wewe ukitaka kujua haya, hebu nenda kule kwa Chief Kadhi ukaangalie zile record za watu wanaokwenda kupeleka kwa makomplain zao, utakuta nyingi watu hawasimamii masulia ya nyumba zao. Mpaka fizi za watoto za skuli na madrasa zalipwa na kina mama. Baba yeye hana kazi yoyote, pengine baba yeye na pengine baba pia husimamiwa na huyu mama, maanake mama hana namna, ashazaa watoto, hawezi tena kuolewa na mwingine. Amekuwa sasa yeye kujaribu kumridhisha paka yule mume asije akatoka katika ile ndoa, akawa na mke sasa huenda mbio, halali haamki, amtafutia paka yule baba pesa pengine za kutumia uraibu wake. Kutupa masulia. Al-Imam Al-Qurtubi, mwanachuoni mkubwa wa tafsiri ya Qur'ani, huyu asema katika tafsiri yake, katika kuitafsiri hii, ar-rijalu qawwamun. Qawwam ni mtu mwenye kusimama kidete. Kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu baina ya kusema qaimun na qawwam. Qaimun ni mtu amesimamia jambo fulani, ni majukumu yako umeyasimamia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an hakusema ar-rijalu qaimuna 'ala an-nisaa, alisema qawwamuna 'ala an-nisa, ni wajibu kwa wao kuyasimamia inavyotakiwa, asitupe masulia yake mwanamume. Ndio kaona al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake rahmatullahi ta'ala alayhi asema wa huwa min al-qiyami 'ala shay'i, ni kusimamia kitu, walistibdadi bin nadhari fihi wa hifdhihi walijtihad bilijtihad, ni kusimamia kitu na kukihifadhi kwa bidii yako yote, kisikuponyoke kile kitu. Bimaana masulia yako ya nyumba fanya juu chini vyovyote itakavyokuwa, lakini masulia yasitoke katika mikono yako. Kwa hiyo sababu ya pili inayopelekea ndoa kutodumu na ndoa kuharibika ni nini? Ni mtu kutupa responsibility zake, masulia, majukumu yako kwa mke wako. Sababu ya tatu, ulama wanatuambia sababu ya tatu inayopelekea ndoa ikawa si yenye kudumu ni inidamu thiqa. Inidamu thiqa, kukosekana uaminifu baina ya mume na mke. Ile trust ikipotea trust baina ya mume na mke, hakuna tena ndoa. Ndio utaona sasa wanawake wengine wenye kutrakiwa simu zao ilhali wao wenyewe hawajui, Wengine wakawekewa makamera bila ya kujua. Kwa nini? Kwa sababu imekosekana trust katika maisha yao ya ndoa. Ulama wanatuambia athiqatu kazujaja au kazujaji, uaminifu mfano wake ni kama glass, kama ukoa vile. Uaminifu ni kama mfano wa kitu cha glass chenye kuvunjika. Wasema halama tankasiru lan tauda abadan kama kanat, glasi itakapovunjika hata ukaitengeza ukaitia magluu ukaitengeneza ukaifanya vipi, haitorudi kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo sasa hapa tuwafananishiwa nini? Trust, uaminifu. Uaminifu mfano wake ni kama glass. Glass ikivunjika hata ukaipeleka kwa fundi kwenda kuunganishwa, lakini huwa kubakia zile ufa pale katika ile glass, haiwezi lan tauda kama kanat abada, haiwezi kurudi kama ilivyokuwa mwanzo abadan kabisa. Kwa hivyo uaminifu unapovunjika, kukaingia shaka katika moyo wa mtu fulani, basi hauwezi kurudi ule uaminifu kama ulivyokuwa mwanzo abadan, haiwezi kabisa. Na tena mara nyingi yule utakayemwamini ndiye atakayekutenda. Wewe chunguza hili. Hii ni formula chukua ya kimaisha. Kila mtu ambaye kwamba utamwamini katika nafsi yako na ukamwona yeye ndio kila kitu, basi atakupatia funzo ambalo kwamba maisha yako hutosahau wewe. Watu wamepata experience ya maisha kwa sababu ya uaminifu. Ile uaminifu wake kuamini watu akaja akatendwa, ndio experience ya maisha imemfundisha. Hii dunia kuna si kila kitu utaenda kukisoma skuli na madrasa. Kuna masomo mengine skuli na madrasa hayapatikani, masomo mengine yapatikana kwenye maisha. Kwa hiyo alhayatu madrasa, hii maisha ni madrasa, hii ni kama skuli na madrasa. Twajifunza mengi ambayo kwamba hatukuyapata skuli wala madrasa. Kwa hiyo ulama wanatuambia athiqa, uaminifu kisha kuvunjika, lan tauda abadan kama kanat, haiwezi kurudi kama ilivyokuwa mwanzo. Na hii ndio utaona ni sababu ya msingi. Wewe mume watoka kazini, watoka zako nyumbani waenda kazini, lakini roho yako imejaa na wasiwasi ya kwamba huyu mke wangu mimi afanya nini huku nyumbani. Ni wangapi ambao kwamba wake zao wametrakiwa katika simu zao? Kwa nini umtraki mke wako? Kwa nini umweke kamera mke wako? Hakuna sababu nyingine isipokuwa kuwa humwamini yule mke. Kwa hiyo ikikosekana ile trust, athiqa, ndio pale sasa ndoa ikawa ya yumba yumba. Hivi sasa tunavyoongea, hizi ndoa ziko tofauti tofauti, ziko stages. Ndoa ikhwatal iman ziko stages. Kuna ndoa ambazo kwamba maradhi yake ni madogo ya kutumia panadoli. Kunao ndoa nyingine ambayo kwamba pengine zahitaji kutiwa drips za maji. Kuna ndoa nyingine saizi kwa ICU zimelazwa, mpoteza nafahamu. Kuna nyingine ziko ward, nyingine ziko mochari, nyingine zishazikwa ziko makaburini, ambapo kwamba ni talaka hizo. Ndoa ziko tofauti tofauti. Haya tunayozungumza si kwamba ni vitu ati hatujui. Kila mmoja ajua kaifa yuamilu zawjatahu wa kaifa zawjatuhu tuamilu zawjaha. Kila mmoja anajua vipi waishi na mke wake hapa bila kuambiwa. Usisubiri mtu aje kuambia bana, wewe maisha yako na mke wako bana hayaridhishi. Wewe hutaki mtu akwambie bana yale maisha wewe na mkeo, wewe mwenyewe wajijua bana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu ajijua mwenyewe. Wewe usisubiri kuja kuambiwa bana, wewe rekebisha katika nyumba yako, wewe mwenyewe wajijua. Angalia tatizo lililoko katika nyumba yako ni tatizo gani. Angalia mimi kila siku hizi kesi zinazokuja, sababu ni nini, uweze kutatua matatizo. Kwa hiyo ndoa ziko tofauti tofauti. Kuna ndoa ambazo kwamba ziko ICU, kuna ndoa ambazo kwamba ziko mochari zimewekwa huko za subiria wenyewe. Kuna zilizoko mochari ndoa ni muallaka, mtu ameolewa kama hakuolewa, hajulikani ana mume, hajulikani uko bachelor. Manake la ilaha ulai wala ilaha ulai, hajijui yeye mwenyewe ameolewa ama yuko peke yake. Huyu maskini naye hata hatambui, hajui ende kwa nani akashtaki, hajui afanye nini. Na subhanallah, ndoa, kuingia katika ndoa ni dakika 5 tu. Zawajtuka qabiltu tazwijaha, mambo yameisha.
Lakini sasa ndoa ile, ukisha kuingia kwenye ndoa kutoka sasa, kuna watu ambao kwamba wameingia kwenye ndoa hivyo tunavyosema, watamani kujivua. Lau ingekuwa ndoa imeumbwa mfano wa nguo, binadamu ikimshinda nguo ile aweza kuivua, basi wallahi wanawake wengi wangetembea uchi. Wanawake wengi 90%, 90% wangetembea uchi. Kwa nini? Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndoa ameifungamanisha kutoivua isipokuwa kwa mkono wa mume au anayesimama mahali pa mume. Mwanamke hana uwezo wa yani hana uwezo mwenye mwanamke asema mwambie mume wake, mimi kuanzia leo wewe si mume wangu, la, kisheria haipiti. Lakini mume anapomwambia mkewe kuanzia leo si mke wangu wewe, nimekuacha, kwisha, ile nguo ya ndoa ishatoka pale. Kwa hiyo mwanamke anakuwa tofauti na yule mume. Sasa wamekuwa ni vitu tofauti, si kitu tena kimoja. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ile kukosekana uaminifu katika ndoa, uaminifu katika ndoa ukikosekana, hakuna maisha ya ndoa hapo. Sababu ya tano, ikhwatal iman, ulama wanavyotuelezea ni kwamba ni wasailul ittisalat, technologies tulizonazo wakati huu wa sasa. Hizi technology hizi, masimu, ma TV na nyinginezo, ndio sababu kubwa ya msingi iliyopelekea ndoa nyingi kuvunjika na ndoa kuwa hazina amani na hazina baraka kwa sababu ya hizi technology. Usipate shida, chukua simu yako, ingia kwenye mitandao, anza na TikTok. TikTok ni neno la Kiarabu, pengine wengi waweza kushangaa, TikTok ni neno la Kiarabu vipi? Naam, TikTok ni neno la Kiarabu, pamoja na kwamba ukiliona utaona kama ni neno la Kizungu labda, ama la, hili neno ni asili yake ni Kiarabu. Limetokana na nini? Limetokana na taktaka. Katika lugha ya Kiarabu kuna neno laitwa taktaka. Nimekupa ruhusa, nenda kafanye research, kachukue kamusi yoyote ya Kiarabu, kunao Mukhtaru Sihah, kunao Lisanul Arab, Almaani na nyinginezo. Nenda kafungue neno katika Kiarabu limeandikwa taktaka, yutaktiku taktakatan wa tiktoka au wa tiktaka kwa lugha nyingine. Ni neno la Kiarabu. Usije ukaona labda ni neno geni halikuweko zamani. La, hili ni neno la Kiarabu asli, tena si Kiarabu cha kubambanya, Kiarabu asli. Nini maana ya TikTok au taktaka katika lugha ya Kiarabu? Taktaka ni fi'lun madhi, yutaktiku ni fi'lun mudhari', taktakatan ni masdar, TikTok ni ismul masdar katika lugha ya Kiarabu. Taktaka katika lugha ya Kiarabu imekata. Unaposema Muhammadun taktaka lahma, amekata nyama, au taktaka alhabla, amekata kamba. Ni neno la Kiarabu safi kabisa linatumika, isipokuwa tu kwa wakati huu tulionao tumepoteza asili yetu ya lugha. Lugha ya Kiarabu imepotea. Kwa hiyo likitolewa neno, wewe waweza kuona hili neno. Wazungu mambo mengi, maneno mengi wayaiba kutoka Waarabu, kwa Waarabu mengi sana wayaiba kutoka kwa Waarabu. Moja ni hili, utaona maneno, mfano tu, tupige mfano mwingine, Ghazal. Kila mmoja anajua Ghazal ni nani. Gazelle, kizungu mwita gazelle. Gazelle ni huyu huyu Ghazal. Hili ni neno la Kiarabu, lakini kwa kuwa wao wamelibadilisha namna ya kulipronounce, kulitamka, wewe ukaona neno la Kizungu. Na yako mengi na mengi na mengi maneno ambayo kwamba yameibwa katika lugha ya Kiarabu yakaonekana maneno ya Kizungu. Na sisi tunavyowapenda wazungu, basi likifanywa na mzungu kaliona lile jambo kama latoka peponi. Sasa TikTok, kwa nini imeitwa TikTok? Kwa sababu ya kata tabia na heshima za mtu, especially mwanamke. Nitafutie mwanamke ambaye kwamba amejisajili TikTok, amefungua account TikTok, alafu ana heshima zake na tabia zake zinavyoamrisha Uislamu, kama vile inavyoamrisha Uislamu. Nenda kanitafutie, pengine waweza kupata 99.9, pengine 99.9 ndio waweza kupata ni hivyo. 1% utakuta ndo aloshika dini, walobakia 99.9% wote utakuta huyu Ana nini yake, mambo yake, yule ana yake, huyu kila mmoja. Sasa utakuta ulimwengu huu wa mawasiliano ni mmoja katika mchango mkubwa unaosababisha ndoa zikawa za misukosuko na ndoa zikawa za regarega, haziko madhubuti. Si TikTok peke yake, nenda kaingie katika Instagram, nenda kaingie katika Facebook. Haya yote ni muda haututoshi. Asli ya haya ni maneno ya Kiarabu. Face, hii ni fisk, fisk. Asli ya hii Facebook ni fiskbook. Fisk. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani neno hili amelitaja, wa innahu la fisk, ni ufasik, uovu, uchafu. Nenda kaangalia kwenye hiyo Facebook mazuri na mabaya yaliyoko ndani. Yale mazuri pengine wale watu tu kutaka kujaribu ile TikTok kama Facebook isiweze kuharibika, lakini asli yake imetengenezwa kwa ajili ya kuharibia jamii ya Waislamu. Na ndio kaona wengi wakiingia katika wakajituma, watu wako uchi ndani, wanawake wajiposti wanavyotaka wao bila kuona haya. Thamani ya mwanamke ni haya, thamani kubwa ya mwanamke ni haya. Mwanamke akikosa haya huwa hana thamani, huwa kama mnyama. Ukiingia katika mitandao ya kijamii utakwenda kuona subhanallah, wanawake jinsi wanavyojiposti, na pengine utakuta mama mzee amepita mpaka miaka 40, lakini yumo atafuta followers, atafuta comment, atafuta likes. Yasikitisha wallahi, yasikitisha. Na pengine ukamtangulizia nasaha, ukamfuata private, ukamweleza, natija yake akakutukana, akakutukana, hataki kuingiliwa maisha yake. Hii ndio hali tulionayo ikhwatal iman. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo kwamba yanayosababisha ndoa zetu zikawa haziko madhubuti, hazina baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanamke kwa ajili, si kwa ajili ya kuja kufanya kazi. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke aje ampumbaze mwanamume. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo la ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifungamanisha na uwepo wake, yaani kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo, kwa Mwenyezi Mungu ni Mungu, akafungamanisha na ndoa. Wa min ayatihi, miongoni mwa alama na dalili ya kwamba Mungu ni Mungu kama Mungu na Mwenyezi Mungu yupo, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale alipowaumbieni katika nafsi zenu, kutoka katika nafsi zenu akawaumbia wanawake. Hawa wanawake wameumbwa kutoka na sisi. Asli ya mwanamke ametokana na mwanamume. Asli ya mwanamke ni Sayyidatuna Hawa, ummuna Hawa. Hawa ametokana na Nabii Adam alayhi salam. Kwa hiyo wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, tumeumbiwa wanawake kwa kazi gani? Wanaletwa waje kusaidia kazi? Aa. Wanaletwa waje kufanya kazi za nyumba? La. Litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanaume mupate kuwapenda wanawake hawa na mupate kuwa ni pumbazi kwa wanawake hawa. Katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti, na hii ndio utaona ufasaha na balagha ya Qur'ani. Qur'ani ni kitabu kilichobeba balagha ya hali ya juu sana, sio yote ambayo kwamba ataielewa balagha hii. Mwenyezi Mungu kusema litaskunu ilaiha, kuna tofauti ya kusema litaskunu fiha, tofauti. Mwenyezi Mungu alipozungumza nini kuhusu usiku na mchana, wanahara mubsiratan litaskunu fihi, hakusema litaskunu ilaihi, kwa sababu kuna sukun fihi na kuna sukun ilaihi. Sakana katika lugha ya Kiarabu ni mtu kutulia, ina maana nyingi. Moja katika maana yake ni kwamba ni kitu kikitetemeka kimetulia. Moja katika maana yake ni kuishi.
Ndio kama utaona pale unapomuuliza mtu aina taskunu, waishi wapi? Yule atakujibu askunu fi Mombasa, mimi naishi wapi? Mombasa. Lakini hatakwambia askunu ila Mombasa, atakwambia askunu fi. Kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu ukisema fi na kuna tofauti ukisema ila. Hizi ni vitu viwili tofauti. Mwenyezi Mungu katika neno sakana, kwa kuwa anayekusudiwa ni mke, hakusema fi kama mchana na usiku. Kuhusu usiku na mchana, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema litaskunu fihi. Lakini kwa mwenye kuhusiana na mwanamke akasema litaskunu ilaiha. Sakana katika lugha ya Kiarabu kwa mwanamke huja bimaana ya kujaza mapenzi yako kwake yeye, litamilu ilaiha, kama wanavyoongea ulama wa tafsiri, ili mpate kufall kwa wao wake zenu. Umpende mke wako. Mwanamke apenda maneno mazuri bana, mwanamke apenda kusikia maneno mazuri. Ndio kaona yule mshairi asema, wa idha aluyunu tahaddathat bilughatiha qalat kalaman lam yaqulhu khatibu. Haya macho yana lugha huzungumza, macho yana lugha kama vile lugha tofauti tunazozizungumza. Tuna lugha tofauti, tuna lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiswahili, lugha ya Kihindi, lugha ya Kizungu na nyinginezo. Na macho vile vile yana lugha zake. Mtu aweza asikuzungumzishe maneno, lakini lile jicho ukawa ushaelewa ile lugha maanisha nini. Ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema nini? Ya'lamu kha'inatal a'yuni. Mwenyezi Mungu ajua khiana zinazofanyika katika macho, kwa sababu macho yamebeba lugha nyingi. Mshairi asema wa idhal uyunu tahaddathat bilughatiha, haya macho yanapoanza kuzungumza kwa lugha yake, inategemea sasa uko katika hali gani. Jicho la kumwangalia mke wako la rehma, la masikitiko na mapenzi, ni lugha ile yaonyesha. Lile jicho tu unalomwonyesha, pengine ukamfumbia na jicho yule, ashaelewa kwamba huyu ananiambia nini, ni lugha hiyo. Na kuna jicho lingine ukimwangalia mtoto mwenye kukojoa usiku hatakojoa tena bila kuzungumza naye, ni jicho hilo. Na kuna jicho la kushindikiza, kumuondoa mtu atoke. Kwa hiyo unaweza kumzungumzisha mtu kwa macho, na ndio ukaona Mwenyezi Mungu asema ya'lamu kha'inatal a'yuni, Mwenyezi Mungu ajua khiana zinazofanyika katika macho. Mshairi asema wa idhal uyunu tahaddathat bilughatiha qalat kalaman lam yaqulhu khatibu. Khatibu wa Ijumaa haishindi lugha za macho kwa ufasaha. Khatibu anayesimama hapa, khatibu hapa akaja akasimama, tukamwekea mwanamke pale mlangoni akampiga jicho moja, khutba yote itaruka hapa, khutba yote itapotea hapa. Pengine akajifanya tumbo la muuma, ataka kwenda haja, hakuna tumbo, hakuna lolote, jicho limemteremsha mimbaru hapa. Kwa hiyo wa idha aluyunu tahaddathat bilughatiha qalat kalaman lam yaqulhu khatib. Mwanamke ahitaji maneno mazuri. Mmoja msifu mkewe, lakini kwa rafiki yake, amsifia rafiki yake kuhusu mke, na hili ni jambo la hatari sana. Usisubutu kumsifu mke wako kwa rafiki yako, utakuja kulia ndugu yangu. Usimsifu mke wako kwa rafiki yako, nasaha nakupatia hii. Utakuja kuuma vidole useme ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Usijaribu. Mmoja amwambia rafiki yake kumhusu mke wake, falau anni khuliqtu bighairi qalbin lakuntu uhibbuha bilkulliyataini, lau Mwenyezi Mungu angeniumba bila moyo, mimi Mungu ameniumba sina moyo, asema lakuntu uhibbuha bilkulliyataini, wallahi ningempenda mke wangu kwa mapafu yangu. Sina moyo lakini ningempenda kwa pafu. Angalia maneno matamu. Maneno haya yatakiwa tuwape wake zetu, tuwape wake zetu. Lakini sisi lilasafi shadid tunao mengi ya kuzungumza kuwapatia wake zetu maneno matamu. Hatuwapatii maneno mazuri, hatuwapatii maneno matamu. Pengine ukaona mtu ampatia msichana wa nje maneno matamu, pengine maneno yale anayompatia ni katika maneno ya masahaba ya kumsifu Mtume. Akaenda akachukua shairi za al-Imam Hassan bin Thabit, akaanza Imam Hassan bin Thabit alikuwa akimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Hassan bin Thabit amwambia Mtume, wa ajmalu minka lam tara qattu aini, mzuri kukuliko wewe jicho langu halijawahi kuona. Lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa. Sasa mtu huyu achukua mashairi haya akaenda kimsifu na mwanamume. Mashairi yansifiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya kwenda kumwambia mwanamke, wa ahsanu minki lam tara qattu aini wa ajmalu minki lam talid an-nisa'u khuliqti bari'atan an kulli aibin kaannaki kad khuliqti kama tashain. Mzuri kama wewe hakuna mwanamke atazaa mtoto mzuri kama wewe, wewe ndio wa mwisho kuzaliwa. Basi siumpatie mke wako maneno hayo mazuri. Kwa hiyo ikhwatal iman, mwanamke kukosa maneno matamu katika kukosa kwa mume wake, ndio pale ukaona sasa yule mwanamke huja ikafikia hadi kukawa kuna burudul atifi. Burudul atifi ni kwamba zile feelings zimeganda, hata huna feelings naye. Huja ikafika wakati yule mume ukamwona kama ndugu yako, mwishi kama ndugu tu nyumbani, mwishi kama family tu yani. Hakuna tena ile kwamba kuna mapenzi baina ya mume na mke, akapotea kabisa. Kwa hiyo hizi ni moja katika sababu zinazopelekea hivyo. Mwanamke ahitaji maneno mazuri, mpe maneno mke wako maneno matamu, mridhishe, msifu. Ukiingia basi mwambie nakupenda mke wangu kwa lugha unayotaka wewe. Mwarabu mwambie uhibbuk, ni mzungu mwambie I love you, ni Mgiriama mwambie nakuhenza. Unavyotaka wewe lugha, si lazima ulazimishe Kiarabu kama hukipate ndugu yangu. Ile lugha unayojua wewe mwambie lugha unayotaka wewe. Wallahi maneno utaona ni madogo, lakini mwanamke yuatulia nafsi yake na yuwapata furaha, akawa pengine akatakwa na tajiri mwenye pesa akamkataa kwa sababu ya pamoja na umaskini wako, lakini umeweza kummiliki mwanamke yule kwa sababu ya ulimi wako. Ikhwatal iman, naona muda umetuacha na tulionayo ni mengi, lakini hii ya mwisho ni muhimu zaidi, tutahitaji tu tukizungumzie japo ni kwa kiufupi. Hii ya mwisho katika sababu ambazo kwamba zasababisha ndoa kuexpire, maanake tuweze kusema ndoa zetu za kisasa ndoa za Kichina. Na ndio ukaona kisa kimoja chasemekana kwamba kuna Mchina alikuja huku kwa sababu ya kufanya kazi ya contractor. Aliitwa huku katika ile kazi ya contractor, akapata mwanamke wa huku akamuoa, akazaa naye mtoto wa kwanza. Akizaa akafa. Mke akaeleza nyumbani, bana, tulipata mtoto alhamdulillah, lakini kwa amepita kwa bahati mbaya Mungu amemchukua. Wa pili ampita, watatu family akamwambia, bana wewe, sisi tunajua bana vitu vya Kichina havidumu, made in China bana. Sasa ushajenga katika akili yako kwamba kitu cha China hakina maana, hakidumu. Na ndivyo ilivyo katika ndoa zetu za sasa. Ndoa za sasa hazidumu. Leo watu watafanya masherehe makubwa, watu watagharamika, baada ya wiki, wiki mbili, mwezi, mwaka mmoja, talaka imetoka. Kwa nini? Kutafutwe msingi wa lile tatizo ni nini, ndio tuweze kutoa tiba, tutibu. Sasa hii ya mwisho ambayo kwamba tutapenda kuimalizia, na ndio ulama wasema kwamba 99% wanawake waachwa kwa sababu hii. Ni sababu gani hiyo? Ulama wasema tadakhulul ahli baina zawjayn, familia, mume na mke, wazazi wao sasa baba na mama, kuanza kuingilia maisha ya watoto wao. Ushamuozesha binti yako, ushamuozesha mtoto wako, waachie waendeleze na maisha yao. Wajibu wako wewe ni kutoa nasaha kwa mtoto wako, mwelekeze, mpatie taujihat, mpatie irshadat, muonyeshe njia. Mkeo atakiwa mfanyie kadha wa kadha, mfundishe. Lakini sasa leo tutakuta wazazi wengi waingilia katika maisha ya ndoa ya watoto wao, na kila mmoja atakuwa huvuta upande wake. Baba atavuta kwa upande wa mtoto wake, atamtia makosa mtoto yule mwingine, na upande wa mama naye upande wa mtoto wa kike, kila mmoja atasema mtoto yule si mzuri, huyo asema mtoto wa kike huyu si mzuri, kila mmoja asema mwenzake si mzuri. Sasa ulama napenda kunukuu baadhi ya maneno ya ulama tukimalizia khutba. Ulama wanatuambia inna minas sulukiyati alkhati'a, hakika miongoni mwa tabia mbaya, mienendo mibaya, tadakhul al-ahli fi hayati abnaihim az-zawjiyya, Ni kuingilia wazazi katika ndoa za watoto wao. Wazazi wakisha kuingilia katika ndoa ya watoto wao, ndio ukaona ile ndoa haidumu. Mwisho wa siku kukalazimishwa kutolewa talaka. Kwa nini? Kwa sababu hawakuachiwa freedom, hawakuachiwa huria. Wewe kama mzazi mpatie mwelekeo mtoto wako, mpatie mafundisho mtoto wako, mfundishe namna ya kulea mke, mfundishe namna ya kuishi na mke. Usimjaze chuki mtoto wako kumhusu msichana wa watu. Sasa ulama wasema wa hadha la yajuzu shar'an, jambo hili kisheria halifai kabisa, wazazi kuingilia ndoa za watoto wao. Ulama wanatuambia halifai kabisa jambo kama hili. Wa huwa sababun min asbabi alwuqu'i fi talaq, na ndiyo sababu ya msingi inayopelekea talaka nyingi zikapatikana, wazazi kuingilia katika maisha ya watoto wao, ya maisha yao ya maisha ya watoto wao ya ndoa. Ulama wakaendelea kusema, asema ya kwamba anna 99% min halati talaqi walinfisal sababuha tadakhulu lahli fi lhayati zawjiyya. Asema 99%, 99% ya hizi talaka zinazotoka, chanzo na msingi ni kwa sababu ya wazazi wanaoingilia maisha ya ndoa ya watoto wao. Ukisha kuingilia tu basi yeye akwambia tarajia talaka, hakuna suluhisho lingine, ikiwa si kwa lengo la kutaka kusuluhisha, hakuna lingine litakalopatikana isipokuwa ni talaka. Ikiwa siku zote wewe utamuona mtoto wako hakosei, mtoto wako hafai kufundishwa, basi hakuna litakalofuatia isipokuwa ni talaka. Ndio akasema baina rajuli wal mar'a, wakadhalika sakanu fi baiti alaila, vile vile kuishi hawa wanandoa wawili katika nyumba ya wazazi wao, ya familia yao. Hii ni moja. Mtoto wako wa kiume umuozesha, au mtoto wako wa kike ameolewa, waishi naye nyumba moja, waishi na wazazi wake, asema hapo hakutokuwa na amani. Na ndoa hizi mara nyingi zatarajiwa kuvunjika, hazitarajiwi kudumu na haitarajiwi furaha katika ndoa hii. Ikhwatal iman, tuna mengi ambayo tumeyaacha, lakini kwa muda kwa hautoshi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna mengine ya ziada inshallah yamepungua, tutayapata katika khutba ya Kiarabu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pengine Ijumaa ijayo tunaweza kutatua haya. Ni magonjwa tuliyoyataja ambayo kwamba yanasababisha ndoa kutodumu. Huenda Ijumaa inayokuja insha Allah, ikiwa tutapata taufiki ya Mwenyezi Mungu, kuja kueleza dawa ya magonjwa haya. Je, haya maradhi tuyatibu kwa njia gani? Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.